Ayuha shabab, enyi vijana, as-sadaqatu muathiratun, urafiki unaathiri. Yule rafiki uliokuwa naye huwa anakuaffect wewe, yani unakuwa affected kwa kupitia tabia zake alizokuwa nazo. Hiyo ni lazima. Akiwa ni mwema lazima atakuathiri na wema aliyokuwa nao. Akiwa ni muovu atakuathiri na tabia za uovu alizokuwa nazo. Faliyataamali almar'u akhlaqa sahibihi, basi na azingatie yule mtu tabia za rafiki aliyekuwa naye. Fanya upelelezi wa tabia za rafiki yako uliyokuwa naye. Qala Abu Tamami fi makarimi al-akhlaq, amesema Abu Tamam kuhusiana na tabia njema, idha jaraita fi khuluqin dania, pindi unapofanya urafiki na rafiki mwenye tabia chafu na mbovu, fa anta waman tujarihi sawaun, wewe na yule unayefanya naye urafiki ni sawa. Ukifanya urafiki na mtu muovu, wewe na rafiki yako tabia zenu zitakuwa hizo, zitakuwa moja. Ni vijana wangapi leo wameuawa? Walikuwa wema, lakini chanzo marafiki zao walikuwa ni waovu. Yawezekana ikawa atembea na rafiki yako, wewe ni mwema, amekwambia nipeleke hapa ndugu yangu, Martha amenituma kidogo nikamnunulie kitu hapa supermarket. Ah, sawa bwana. Kumbe yule kijana uliokuwa naye ni kibaka wa kuiba vipochi vya watu, anaiba vibegi vya watu. Wewe hujui, maskini ya Mungu. Uko naye, waenda naye, mara kapita mama wa watu pale, kabeba kijikoba, akapiga mahesabu, kwenye huu mkoba huu lazima kuna nini? Kuna kitu cha thamani. Jamaa kwap kapita na mkoba, wewe umezubaa, hujui kuendelea nini, kwa sababu hujui. Kuja ukifanya hivi vipi, huyu ni mmoja wao, huyu ni mwenzake, tia tairi, tia tairi, wavishwa nini? Zingatia rafiki yako uliyekuwa naye ni nani.